Habari za asubuhi mtazamaji wa NEC TV, karibu katika magazetini leo ikiwa ni Ijumaa Novemba 17, 2017. Mtakuwa nami Margaret Chambiri. Nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari hapa nchini. Habari kubwa inasema TANESCO wizara wapewa siku 30 kubomoa majengo. Habari nyingine inasema mhasibu TAKUKURU ana mali za bilioni 3.6. Akiwa mtumishi wa umma alikutwa anamiliki mali za shilingi bilioni 3.6 ambazo haziendani na kipato chake cha shilingi milioni 852.2 kwa muda wote kazini. Lakini pia katika gazeti hili la Habari Leo kwa siku ya leo katika ukurasa wake wa 8 kuna habari ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Habari inasema NEC watangaza Longido, Singida Kaskazini wazi. Habari hii kwa ufupi inasema Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imetangaza kuwa wazi kwa majimbo ya uchaguzi ya Longido mkoani Arusha na Singida Kaskazini mkoani Singida, na kwamba inatarajia kutoa ratiba ya uchaguzi mdogo ili kujaza nafasi hizo. Hili ni gazeti la Habari Leo. Gazeti Nipashe habari kubwa inasema hatari mboga za majani da zahusishwa na magonjwa kibao, serikali yapiga marufuku zinazolimwa Msimbazi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia kuna habari nyingine inasema nyumba Lugumi zanadiwa upya, Dr. Shika wa 900 itapendeza ajipanga kivingine. Hili ni gazeti Nipashe likiwa pia na picha inayoonyesha moja ya nyumba zinazotarajiwa kupigwa mnada upya. Hili ni gazeti la Nipashe. Gazeti Mtanzania habari kubwa inasema Mugabe alitunishia jeshi msuli, ataka kukaa hadi mwisho wa muhula wake, China yahusishwa na mapinduzi hayo. Lakini pia kuna habari inayosema ni kauli ya TANROADS inasema jengo lote la TANESCO liko barabarani. Picha ndogo hapa ikionyesha jengo hilo la TANESCO lililopo katika barabara ya Morogoro eneo la Ubungo. Ni gazeti Mtanzania. Gazeti Uhuru habari kubwa inasema wakala binafsi wa meli kupigwa stop. Lakini pia habari hiyo hiyo habari ndogo inasema mzimu wa Nasako waibuka bungeni. Habari nyingine mbivu mbichi walioomba uongozi CCM. Kauli ya Makonda, kiama cha wanaume wanaotelekeza watoto chaja. Lakini pia kuna habari hapa ikisema milionea wa TAKUKURU apandishwa kizimbani. Hili ni gazeti la Uhuru. Gazeti Mwananchi, spika aonya mswada kutengeneza udikteta. Habari nyingine inasema balozi aeleze alivyomsafirisha Dr. Shika kijasusi kutoka Urusi. Hili ni gazeti Mwananchi. Lakini pia kuna kizungumkuti Zimbabwe, Rais Mugabe hali tete. Hili ni gazeti la Mwananchi. Gazeti Citizen habari kubwa inasema ni Benki ya Dunia kujadili upya kuhusu deni la Tanzania ni kufuatia mkuu wa masuala ya kiuchumi katika kanda ya Afrika ambaye anatarajia kufanya utafiti upya, kupitia upya kuhusiana na deni la Tanzania ili kuhakikisha kwamba Tanzania haikopi kuzidi kiwango chake cha ukopaji. Lakini pia kuna habari nyingine inasema hii ni sintofahamu inayojitokeza kutokana na jengo lile la TANESCO kuwekwa alama X. Hii ni gazeti la Citizen. Gazeti la Daily News habari kubwa inasema inahusiana na kuzibwa kwa mianya katika sekta ya madini, serikali kuendelea kubana maeneo ambayo yanapoteza mapato katika sekta ya madini. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema Marekani na Uswisi zaungana ili kukabiliana na ugonjwa wa kansa hapa Tanzania.
Lakini pia katika gazeti hili la Daily News kuna habari picha hapa ikionyesha mabaki ya ndege ndogo ya aina ya Cessna ya shirika la ndege la Coastal ambayo ilipata ajali huko Ngorongoro na kusababisha vifo vya watu 11. Hili ni gazeti la Daily News. Nikimalizia na gazeti la Guardian kwa habari za kitaifa, habari kubwa inasema ni kuhusiana na sheria mpya ambayo itasababisha kuundwa upya kwa shirika la usafiri wa majini na SACCO, na hivyo kulipa nguvu zaidi katika kuhudumia kufanya shughuli za usafirishaji majini. Habari nyingine ni ile ya TAKUKURU, mhasibu wa TAKUKURU ambaye hatimaye amepandishwa kizimbani kuhusiana na mali anazomiliki. Lakini pia kuna habari ile ile ya ajali ya ndege iliyotokea huko Ngorongoro, serikali yatuma wataalamu kwa ajili ya kufanya uchunguzi kuhusiana na ajali hiyo. Hili ni gazeti la Guardian. Mtazamaji wa NEC TV, na sasa tugeukie kwa ufupi magazeti haya kwa upande wa habari za michezo ili kuona yaliyojiri kwa siku hii ya leo. Nikianza na gazeti la Guardian, kuna habari inayohusiana na TFF ambayo yakanusha kuhusiana na matumizi mabaya ya fedha. Hili ni gazeti la Guardian michezo. Gazeti la Daily News ni habari hiyo ya TFF na posho zinazodaiwa kulipwa kwa watendaji wake. Habari nyingine inasema kombe la Challenge, Kilimanjaro Stars yawekwa katika kundi la kifo. Lakini pia kuna habari nyingine inasema eneo ambapo yatafanyika mashindano ya vijana kwa mwaka 2019 litajulikana hivi karibuni. Ni gazeti la Daily News michezo. Gazeti la Citizen, kuna habari ya Morocco inasema tutawapiga Kilimanjaro katika kombe la CECAFA. Hili ni gazeti la Citizen. Gazeti Mwananchi, habari katika michezo inahusu dirisha dogo ambayo inasema dirisha dogo la usajili kwa timu za ligi kuu na daraja la kwanza limeanza Jumatano na litafungwa Desemba 15. Watakaotikisa usajili pia wajulikana. Hili ni gazeti la Mwananchi michezo. Gazeti la Uhuru, nyota azitega Simba na Yanga. Habari nyingine inasema Ngoma apewa saa 48. Kuna habari pia inasema msiba waahirisha kesi ya Masogange. Lakini pia kuna habari ile kuhusu tuhuma za TFF na posho kwa watendaji wake. Ni gazeti la Uhuru michezo. Gazeti Mtanzania, Cannavaro apewa mikoba kuiua Mbeya City. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Kili Stars kufungua na Libya Challenge. Hili ni gazeti la Mtanzania michezo. Gazeti Nipashe, habari kubwa inasema posho mabilioni zinavyotikisa TFF, Rais Karia akataa ulaji wa shilingi milioni 288, wajumbe wake kulipwa shilingi milioni 4.5 kila mwaka. Lakini kuna habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe michezo inasema Lwandamina ahimiza nidhamu Yanga. Hili ni gazeti Nipashe michezo. Mtazamaji wa NEC TV, na sasa nimalizie na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa upande wa michezo inasema TFF kuwashitaki wanaowachafua. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Kili Zanzibar kundi la kifo challenge. Hii ni michezo katika gazeti la Habari Leo. Mtazamaji wa NEC TV, na mpaka hapo ndio nimefika mwisho wa kupitia kwa ufupi yaliyojiri katika magazeti ya asubuhi ya leo. Mlikuwa nami Margaret Chambili, nikutakie asubuhi njema.